Uwe nani katika dunia kwa Mola Manani huwa dhaifia.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sijui nizungumze lugha gani ndio mama feel comfortable nayo ama ni mix? Should I mix? We can mix, eh? Sawa sawa. Na? English is okay? Okay, this side? English iko sawa? Kiswahili. So we will mix, ndio? We mix, eh? Kwa sababu we have Kiswahili, we have English. So tuta mix the language, sawa? Aya, sawa sawa. Mimi naitwa Zulekha Yusuf Dafalla. Natoka Kibra. Mimi ni mwanaharakati. Mimi ni na advocate against sexual and gender-based violence, Nairobi County. So in Nairobi County, I'm one of the champion wenye wana advocate against sexual and gender-based violence. Na sijawahi kuja huku, sijawahi kuja this side, na I am so glad and I'm so happy to be here, and thank you so much for your invitation. Nimeshukuru sana. So I was still introducing myself. Eh? So sexual and gender-based violence inamaanisha dhuluma za kijinsia. Unaelewa dhuluma za kijinsia? You understand? Sexual and gender-based violence, unaelewa? Dhuluma za kijinsia. Mwenye haelewi ataweka tu mkono juu, then you ask the question, alafu tunaweza we can answer. Na saizi hapa tulipo kutoka tarehe 26 hadi tarehe 10, the world we are advocating more for sexual and gender-based violence. Inaitwa 16 Days of Activism. Mumeisikia? How many have heard of that? The 16 Days of Activism? Dunia mzima we are amplifying, tunazungumzia vita like sexual and gender-based violence. Tunazungumzia gender-based violence. So inaitwa 16 Days of Activism Against Women and Girls. Sawa sawa? Inaitwa 16 Days of Activism Against what? Women and Girls. So tukiona our topic today iko tu hapo, it is just within the harassment, the sexual harassment, iko within the subtopic. Sawa sawa. So today we are speaking about harassment, breaking the silence, standing up against bullying and harassment. Sawa sawa. Na if naongea sana, pia you tell me. Sawa? Mniambie I'm going too fast. If I'm too slow, you also tell me I'm going too slow. Sawa sawa? Okay, so we're speaking about the what? Breaking the silence. So our class has to be very interactive. Inafaa kukuwa interactive. I talk, you talk, I talk, you talk. Sawa? So what is breaking the silence? Ni nini ku break the silence? Tukisema breaking the silence, what do we mean by that? What do we mean by break? Break? Kuvunja, si ndio? The silence. What is silence? Kunyamaza. Tuvunje ile kunyamaza. Like we are breaking the silence. We speak up, we speak out. Sawa sawa. So in case anything imekuhappenia, instead of keeping quiet, you do what? You break the silence. So that is what we mean by breaking the silence. So today we are speaking about breaking the silence, standing up against bullying and harassment. Eh? Standing up against bullying and harassment. Watu wagani hubully wenzao? Who bullies the others? Yeah? Who bullies others? Oh. So saa zile you're being bullied, saa zile unakuwa bullied, right? You do what? You break up, you say it. Because bullying is haram actually. When you're bullying others, it is what? It is haram and it is also against the law. Sawa sawa. It is also what? Against the law. If we go to the laws, it is against the law. If we go to Islamically, it is also what? It is also haram. And why do we bully others? Why do they bully us? Kwa nini wanatubully? Why? This area is very silent. Mumenyamaza sana. Why do we? Yes? Kama wanataka kitu. Sawa sawa. Yes, another one. Mwingine? Yes. Yes. Yes.
You're weak. Wow, that one. Ingine? Ingine? So when you're weak, most people intend to do what? To kujaribu kukufanya like you're not amongst the others, si ndio? That is when you're weak, si ndio? Wanaona ni kama wewe you don't belong to the others. That is also part of bullying, si ndio? So how do they bully? How do they bully others? How? Is it matusi? Is it by beating? Is it by what? Aje, ni aje wanatubully? By kupigwa kofi. That is by beating. Ingine? Abuse. Ingine? Yes? I can't hear this class. It is very quiet. Yes? Blackmailing. And you're going to tell us what is blackmailing, right? You're going to explain to us how is the blackmailing coming into harassment. Sawa sawa. Okay, another one. Ingine? Girls, you're very quiet.
Si unaona boys wanabully girls.
Jamani. Yeah.
Yeah.
Girls, speak up. Speak out. Ama nikuje nikae the other side, you can see me. You want me to sit there? And that is also bullying. You want to bully the others, si ndio? So, okay, niambieni. Yeah? Kukuzia uoga. Uoga inauzwaje? Kukutishia. Uoga ni kutishia na inauzwaje? Do we buy? Do we buy uoga? Because kama mtu anaweza kauza uoga, mimi naweza uzia wenu. Eh? Kukutishia. So that is all bullying. Sawa sawa. Hiyo yote yenye tunasema tunazungumzia, it is bullying. And you know, saizi vile tuna saizi the way we are at the 16 days of activism, tunazungumza more with the young people because you're the young generation. Sawa sawa. We are speaking more to the young ones. Kwa sababu saa zingine unapata this young generation, si tuna grow, we are growing, si ndio? So when we are growing, kama hatuna that manners, we don't have, yeah, the manners, we will not grow to be good people. Si ndio? Hatuta grow kukuwa wale watu wazuri ambao kesho utatoka hapa nje, you speak to people and people will welcome your thoughts. Si ndio? So we have to do what? We encounter you. Saizi we encounter more of the youth and the young girls. Sawa sawa? Hamzungumzi jamani. Si tumesema class yetu itakuwa interactive. Very interactive. Yeah? Yes? Ama you start by introduction. You start introducing yourself one by one. Yes. Yes. Yeah, because you're not talking. Hamuongei. Ama mumekuwa harassed. Eh? You've been harassed, you've been bullied. Na hawa, si ndio? Hawa. Hawa nyinyi mnabully hawa. Yeah. Eh? Si ndio? Okay, let us go back to our topic. Let us go back to our topic. Breaking the silence. Na mimi nitaizungumzia when we are speaking about breaking the silence, mimi nitaizungumzia kiviolence style, okay? Because I advocate more on sexual and gender-based violence, so tutazungumzia more on the violence side. So I will give you a scenario. 1 week ago, that is tu tukiwa kwa hii mambo ya 16 days, kulikuwa na watoto 11 where I stay, but in a different apartment. They were defiled. They were defiled. Wasichana wa 10 and one boy. 10 girls and one boy. Sawa sawa. Walikuwa nini? They were defiled. And now we need to speak more about defilements and rape cases. Sawa sawa. So these girls, they were very young, wadogo from 10 years going downwards, they were defiled by one boy. We are doing that case till today, iko kotini, with one boy. But because they could not speak, they could not talk, so ikakuwa this boy alikuwa anawa violate, anawa violate, na at the same time anawaambia wafanye nini? Wanyamaze. Unasikia? Anawa violate na at the same time anawaambia, if you try to speak up, if you try to speak out, I will do what? I will do more than this.
Nitafanya zaidi ya hii. So what they did, there's a young girl who is 10 years going downwards. She's just a young girl. What she did after the violation, alikuja akaambia mama yake. She told the mother. Akaambia, "Mom, have been done one, two, three." But since pia wazazi wetu, sometimes they are very busy, they intend not to listen to what we say. Akafanya nini? Mama yake akamwambia, "I will think about that." Mnanisikiza? What did the mother say? "I will just think about that." Ali brush away. So what this girl did, alienda kwa neighbor. Vile alienda kwa neighbor, akaambia neighbor, "Nimefanyiwa 1, 2, 3. So what can I do?" So neighbor ni yule tu mama wa mtaa ule wa mdomo mingi, akasimama hapo nje, akapiga kelele, akaanza kuongea, akaanza kuongea, akaanza kuambia the parents that kuna hivi na hivi imefanyika in this apartment, so we need to talk about it. So saa zile alisema, watoto wengine wakaanza kucome out. Huyu anakuja anasema, "Hata mimi nilifanyiwa," this one also, "Hata mimi nilifanyiwa." So they were 10 girls. So ile saa zile niliwachukua the 10 girls, I took them to the children's office, kwa sababu lazima we go to the children's office, we go to the police station, then we go to the hospital. So saa zile niliwapeleka kwa children's office, kuna mmoja akaja anaitwa Suleiman. So Suleiman alikuwa ameleta sister yake pia was what? Alikuwa violated. So Suleiman alikuwa amemleta. So Suleiman aliponiona akaniambia, "Hata mimi nilifanya nini? I was violated." So what we did, we took them to the police station. From the police station, we recorded a statement. From there, we took them to the hospital. So I am trying to tell you that when you don't speak up, when you don't speak out, if you speak up, you speak out, nobody listens to what you say, you shout. Sawa sawa, unaizungumza kabisa hadi watu wafanye nini? Watu wapate kukuelewa, watu wapate kukusikia. Sawa sawa. So can you imagine? This is a form 3 boy, na kwa serikali ya Kenya, serikali ya Kenya hii yetu, ukikuwa less than 7, less than 18 years coming downward, haufungwi. You're a minor. Haufungwi, but unafungwa. Mnanipata? Haufungwi, but unafanya nini? Unafungwa at the same time. Nikimaanisha haufungwi, inamaanisha unapelekwa cell, but you don't stay with the adults. Unakaa juvenile. Sawa sawa. So this is a form 3 year, this is a form 3 boy. Imagine ameharibu maisha ya 10 girls. Na at the same time ameharibu maisha yake mwenyewe because we have to arrest him. Lazima tumuarrest. As I'm speaking, he's arrested. Form 3. Maisha yake inaenda kukuaje? Maisha yake tu inaenda kukuaje? He's arrested, not arrested at the same time. But yeye already yuko huko kwa cell, ako huko ndani. Hana freedom of play, hana freedom of moving around, he has no freedom of anything. Hatafundishwa na serikali hapa ndani. You getting me? So that is what we are trying to say. Saa zile unafanya makosa moja, you intend to see what are you doing. Unaona left, right, what am I doing? Unaona? Sometimes utakuwa unafanya makosa, alafu kuna siku hizi there are also drug substance, there are drug abusers. Si ndio? Kuna wale wenye wanatumia hadi drugs. In Kibra they are. In Kibra they are. You see? So sometimes when you're doing something, uone inaenda kukuaffect aje wewe. How is it going to affect you physically? How is it going to affect you kwa brain? Sawa sawa. Inaenda kuniaffect aje? Anything that you do, kitu chochote ambayo unafanya, any step that you make, ask yourself, how is it going to affect, first of all, me? Mimi mwenyewe itani affect aje mimi? Si ndio? So after that ndo unafanya. But unaiona what am I doing? Si ndio? Tu unaona kwanza, what am I doing? Sawa sawa. So when you see, unajiuliza, if I do this, will it affect me? Yes. Will it not affect me? No. Then you leave it. Sawa sawa. So I want to speak to the girls. Ai jamani, wasichana mnaniangusha jamani. You're not speaking. So encounter with the girls, when we're speaking about girls, when we're speaking to the girls, most of the time tunasema you need to understand yourself. Unajiunderstand. Unajijua, who am I? Si ndio? Who am I and where do I want to be in the next years? I run an organization whereby Every day in that organization, nikienda kuwatembelea, I always ask them, what is your goals? And I'm going to ask you, what are your goals? Goals. Do you know goals? Unajua goals? Ni nini unataka kufanya from today onwards? Like, what are your goals? Ni nini mnataka kufanya? Ni nini mnaazimia kufanya? Okay. Yes, because I'm going to keep on. What are your goals? Goals. Unajua goals ni nini? Goals, mna understand? Do you understand what are goals? Ni ile kitu yenye, what do I want to do? Ni nini nataka kufanya? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 7. What do I, sana sana watu make goals kama end of this month. Mwisho wa hii mwezi utasikia watu wanasema this is my goal for the next 1 year. What are your goals? Ni nini goals zetu? Yes? What are our goals? When you tell me your goal, you tell me also your name. What is your goal? What is your name? You, yeah, well, wewe tu unaniona. Yes. What is your name and what is your goal?
Shamim.
Shamim. Shamim, goals zako ni gani?
Wanted to become a
You want to become a doctor.
lawyer.
A lawyer. Oh, unaona sasa. Another one, nani mwingine? Wa pink huko nyuma. Shamim amesema anataka kukua lawyer in the near future. Mwingine? Mwingine, and when you say your goals, you put an inshallah after it. Sawa sawa. Mwingine?
Shamim.
Shamim also. I want to pick a different Shamim. Kwani class imejaa Shamim? I want to pick her. Mwenye anaandika, yes. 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 A surgeon. A surgeon. A surgeon, right? Huyu mwenye ana cover face, huyu mwenye ana cover face. Yes?
Habiba.
Yes. What do you want to be?
Pediatrician.
A pediatrician. Okay. I'm turning back to this side. Nimegeuka kwa hii side. Mwenye amevaa kofia ya black? Mwenye anaona nyuma actually. You and your neighbor. Yes, both of you. What do you want to become in the next few years coming? Eh? Matarajio yako ni sijui kama ndio hiyo Kiswahili, azimio, hiyo azimio yako ni azimio, matarajio. You want to become a footballer. Okay, the next one. A doctor. Okay. Sawa sawa. Sisi wote kuna kitu yenye tunataka kukua. Sisi wote kuna kitu ambayo tunataka kukua. We have to work hard on it. Nani? Wewe pia unataka kusema unataka kukua nini? Hautaki kukua kitu. Wewe unataka kugrow tu. Eh? You just want to grow. Anataka kuwa nini? Anataka kuwa Mchinese. Atutengenezee barabara. Anataka kututengenezea barabara, right? Anataka kuwa nini? You know, nyinyi si yeye. Alafu mko na history yake. That is also harassing him. Aliwaambia, mimi nataka kusikia kutoka kwake. What do you want to be? Eh? Unataka kukua nini? Ati anataka kukua nini neighbor? Hebu niambie. Unataka kuwa nini? Footballer. You also want to be a footballer? Pia wewe. Okay, sawa sawa. Huku kuna doctors, kuna neurosurgeon. I love this place because this is something that women used not to do. Unajua hivyo? These are things that women used not to do. Zamani, ulikuwa unaulizwa unataka kuwa nini? I want to be a wife. Being a wife is not bad. Being a wife is not a crime. But imagine zamani unaulizwa, what do you want to be? I want to be a wife. I want to be, but being a neurosurgeon, it is one thing. My daughter wanted to be a neurosurgeon. And saizi, she's Working hard to be that neurosurgeon. Unajua neurosurgeon ni nini? Unajua kwa Kiswahili? Haujui? Ifanyie utafiti. Neurosurgeon, ifanyie utafiti. Imagine that is doing operation on people's body. Yes? Okay. So when you want to be that one thing you want to be, you take a book, you write it. You do what? You write it. Unaiandika chini. Mimi Zulekha Yusuf, I want to be a doctor. Si ndio? I want to be a doctor. I write it down. When I write it down, I work hard on it. Naifanyia kazi. Naisomea. Kwa sababu being a doctor, it is not a one day thing. Unasoma, unamaliza, saizi the system is different, but those days, in our days, unasoma, unamaliza form 4, you go to university, na lazima ukue, you are an A material, you go to university, usome for 7 years in university for being a doctor. You say, yeah, unasoma for 7 good years. 7 years for you to be a doctor. Full doctor mpaka umeandikiwa ile nini ya doctor. Ule doctor ambaye anakuwa released kukuja kufanyia mtu, like kukuja kuhudumia mtu. You have to work for that. Being a footballer, you have to be intelligent. Unafaa kukuwa intelligent, unafaa kuwa disciplined. I have a son who is a footballer. Unafaa kuwa disciplined. You see, intelligent, no rudeness, and also you're keeping fit. You have to work on that. Lazima you have to work on that. Sawa sawa. Alafu huku tumepata kuna lawyer. Where is that madam lawyer? Ako wapi madam lawyer? Yes. You also write it where? You write it down. When you write it down, unasema I want to do what? I want to do law. Na pia unasema kuna law mara mbili, kuna Islamic law, Islamic Sharia, na pia kuna the other law. So which one do you want to do? Unaiona na unaifuatilizia. Huwezi tu kaa hivi unasema I want to be a doctor. Na unaamka saa 5, you don't pray 5 times daily prayers, you do nothing about working for that being a doctor. Will you be a doctor? Utakuwa daktari? Hautakuwa daktari. Hautakuwa. Utakuwa unaonanga tu watu wanashinda, labda uvae koti ya white ufanye kazi kwa bucha. Yeah. Yeah, ufanye tu kazi kwa bucha kwa sababu ya ile koti ya daktari ya white. But you have to work hard on it. Sawa sawa? You have to work hard on it. And for the boys, I will tell you this. Kwetu Kibra, saizi as we're speaking, 3/4 of boys wamekuwa wenda wazimu. That is what I can say. Wameenda insane. Why am I saying this? Because most of them wanatumia drug substance. Mnanisikia? And I want to talk to that line, your side of that line. They are using what? Drug substance. Saizi ukienda Kibra saizi, ukitembea kutoka hapa mpaka pale, unakutana with a youth ambaye amekuwa mwenda wazimu. Imagine umetoka tu hapa hadi pale kwa gate, amekuwa mwenda wazimu. Eh? So when we are growing also, we need to see what kind of friends are we keeping. Rafiki aina gani ambaye mimi natembea naye? What kind of friends are we keeping? Is this friend going to show me the right direction, ama is this friend going to show me a direction where I'm going to fall? Hebu imagine in Kibra, na Kibra has a very, very huge population. Lakini saizi, kuna time nilienda meeting with the OCS wa Kibra. I went to have a meeting with him. And when I had the meeting with him, aliniambia Kibra ndo ina lead Nairobi. Kibra is leading kwa kutumia dawa za kulevya, kwa kutumia hizi all drugs. They are being tested there, alafu ndo zinaletwa kaunti zingine. Can you imagine? When you use a drug substance, umeharibu brain. And brain is the main engine of your body. Brain. Hii brain ukishatamper nao, umetamper na wewe mzima. You've tampered with your life. Sawa sawa. If you use anything, now when I mean drug, I mean hata sigara, it's a drug. Sawa sawa. Namaanisha hata nini? Unajua wengine wanasema sigara is not a drug. Ya serikali imeikubali bora you're 18 years. It is a drug.
Na saizi we are losing a lot of young boys, a lot of young men, just because of drugs. Just because of drugs. Mzazi amepeleka mtoto wake shule from class 1 to form 4, ulikuwa na matarajio, just the way saizi tuko na matarajio, we want to be this, we want to be that, but akimaliza form 4, watu wengine wanakuteka nyara. Bad friends. Wanakuteka nyara. They show you routes that wewe, labda mzazi wako, most of us we come from poor backgrounds. Si ndio? Most of us we are not rich. We come from poor background. Sasa imagine mtoto tu wa tajiri anatoka huko, wamezoea kutumia hizi vitu, anakuintroduce in it. You have lost your life, but you're walking. You're a walking cop. Unajua walking cop? You're walking, but you're already dead. Unatembea, but you're dead. Zombie. Zombie, eh? Kibra mazombi wamejaa. Wamejaa, they are very many. You're walking, but you're already what? You're dead. So you have to see what kind of friend am I keeping? Ni rafiki mgani is my friend? Huyu rafiki kwanza nione mwenendo yake. Ananipeleka wapi? Ananidrag wapi? Si ndio? Girls, si ndio? You're my friend, where are you taking me? And for the girls, imagine umesoma, umefika. For the girls, hata saa zingine hata form 4, it is a higher level of studies. You get a young girl gets pregnant in between class 8, in between form 1, form 2, you're a child, you're bringing a child in this world. Imagine, wewe ni mtoto, unaleta tena mtoto. And I want to ask you one question, girls. And I always ask young girls this. Nyinyi mukikaa hivi, have you ever seen a man going to the labor ward? Ati ambulance imepita, yee! Nani huyo? Juma ameenda kuzaa. Have you ever heard of that? Have you ever heard of that? But Juma will continue with his studies. Unanisikia? He will continue with his studies. Alafu wewe, you have ruined your studies. You have ruined your education. You want to be a doctor. Imagine, wewe, if you're pregnant today, it will take you 3 good years. 3 good years. Ndo ushikanishe your life. Ulikuwa class 8, if you get pregnant, you won't go to form 1, you won't go to form 2, you won't go to form 3, you will come back to class 8. Umepoteza mwaka ngapi? 3. You've not practiced your childhood. You've not practiced your girlhood. You've not practiced your youthhood. Automatically umeruka from your childhood to motherhood. We want to be doctors, right? Sindio? We want to be doctors. And what I always tell my girls, nikimeet na hao, I always tell my girls, you have to be crowned with a crown, a black crown. A black crown first. A black gown first. Then a white gown for inafuatilia. Sawa sawa? Unaanza na gani? The black gown. And what do I mean by a black gown? Graduation. If you imagine umegraduate, how will your mother feel? How will your father feel? How will your community feel? We're speaking about community. How will it feel? Then we are going to the white gown, si ndio? Lakini first of all, we have to work hard for the black gown. Sawa sawa? We have to work hard, extreme hard. Extreme hard. When I mean working hard, I mean working hard. You work more than working hard. Sawa sawa? I always love seeing saa zile when there is a Muslim woman mwenye naambiwa, napigiwa simu, Zulekha, there's a Muslim woman who have graduated in a certain and certain university and they want to come as a guest. Hata sisemangi nakuja, wananionanga nimefika. Because I love when we grow. Si ndio? I love when we stand with our standards. Sawa sawa? Nimesema nini? We are doing what? With a black gown. Then then a white gown. Sawa sawa? Okay. Hii space iko very active. Haki nyinyi. Alafu mnasema mnakuwa bullied. Wamelala kwa class ama wapi? Kwa Keju but I'm Kemi. So I'm coming back to this side. Eh? Nimerudi kwa hii side. Sawa sawa. So we are speaking about the what? About good friends. Who is that friend that I'm keeping? Who is that friend that I'm going to walk with? A friend that will hold my hand. Saa zile nimelemewa, ananishika mikono, ananionyesha this is the route. Ananionyesha this is the way. These are the kind of friends that we need to kuweka. Lakini saa zile tunasema we have bullies, we have friends who bully us. And that is not supposed to be a friend. Huyu hata hafai kukua kwa orodha ya marafiki. There is one hadith that the Prophet says, if you want to know a person, ukitaka kumjua mtu, waone marafiki zake. If I want to know you, I will see your friends. Kama rafiki yako ni mlevi, automatically wewe ni mlevi. Kama rafiki yako ni mwizi, you are a thief. Kama rafiki yako anaenda msikitini, you are that person who goes to the mosque. Kwa nini? Why did Rasul say that? Because your friend will speak for you. Rafiki yako atazungumza. Like the way tu utavaa nguo, ile nguo itakuzungumzia. Ile nguo ambayo umevaa. Sasa kama mtu wangu wa Manchester hapa, this is a footballer. Nitajua tu huyu ni mzee wa footballer. Alafu nione you've worn, umevaa kanzu ni automatically. Hata unaona ukitoka, sasa zile umetoka, umejifunika for the girls, umejifunika vizuri wewe na mtandio yako unatembea, nobody will question you. Nobody will question you on that way. Mimi sijui kwa sababu mimi natoka community kwenye kuna watu wengi, nobody will question you. But when you're walking, alafu hapa hii side kuna kademu kamevaa kanguo kafupi hapa, utaona kila mtu anafanya they read your clothes. Wanasoma umevaa aje. That is what they read. And that is what Rasul said. If you want to know someone, ukitaka kumjua mtu, muangalilie nani? Marafiki zake. So see your friends, encounter your friends. Na kama rafiki ni mbaya, you don't tell him ati niache. You yourself you walk away slowly, you walk away slowly. Sawa sawa, unatoka kwa ile kibaraza. Kiswahili ni kigumu. Unatoka kwa ile that ka friendship hood. Unatoka polepole, unatoka polepole, you liberate yourself. Sawa sawa, unajiliberate. So the next time nitakuja hapa nimekuwa invited, the doctors have to be doctors. Madaktari, malawyer. Ndio nitakuwa napiga simu nasema, jamani lawyer, kuna mtoto huko amefanyiwa hivi na hivi, njoo kama stand. Kama unisimamie kotini. Eh? Sawa sawa. The doctors have to be doctors. The footballers have to be footballers. The engineers have to be engineers. Alafu there is no one good thing when you're a Muslim and you're practicing something. Eh? Wewe ni Muislamu alafu you're practicing doing that thing. Inakuwa rahisi sana. And when you mix it with your prayers, it becomes. Inafanya nini? It becomes. There is one say that we always say, when you believe, it becomes. Ukiamini, inafanya nini? Inakuwa. If you believe, it does what? It becomes. But how is it going to become? It's going to become when we have that intelligence, we have that discipline, and discipline is all. When you don't have discipline, usijidanganye kuna kitu utafanya kwa hii dunia. You have no discipline. There's nothing you do. Hakuna. Utakuwa unaenda one step forward, unarudi five step backwards. When you don't have discipline. Discipline is the key of everything. Respect. Discipline, respect. Wanakuwaga kwa one concoction hivi. Zinaenda pamoja. If you pretend here to be a nice person and you go back home, You're a daughter, you're a son. Now what I'll do outside there, I will not come and do it in my father's house. No. Ati leo babangu amesema tunakula ugali, hapana, hapana, tutakula hiyo. Yeah, no. Discipline comes number one in your life. In everything that you do, you have to practice discipline. Sasa zile uko na discipline, you will not harass, you will not bully. You will not do what? You will not harass, and pia hautafanya nini? Hautabully wenzako. And at the same time, there are things that you will not do. And also fear of Allah. Fear. Taqwa. Do we fear Allah? Ama tunaogopa tu saa zile tuko hapa. Do we fear Allah? Do we have taqwa? Yes. Mbona nimesema fear of Allah watu hata sauti sisikia, hata hii side imeboeka. You don't fear Allah. Hata hii side yenye ilikuwa vibrant imeenda chini. Eh? Hamjui kizungu, mnamuogopa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo kizungu changu ni kizungu kizito. Sasa mimi narudi kwa Kiswahili. At least, lakini sasa pia kizungu Kiswahili pia ni ile ya ghetto. Ni ile hamna shida. Sawa sawa. Tunamuogopa Mwenyezi Mungu, si ndio? Sasa zile unamuogopa Mwenyezi Mungu, there are things that you do and there are things that you don't do, si ndio? There are things that you do and there are things that you don't do. When you fear Allah, what do you do? Oh, ni nini unafanya? Unaswali five daily prayers, then what? This side? This side? You do what? You fast. Aside from fasting, aside from that, we pray then? No, no. Hii side jamani ya madaktari, hii side ya maloya jamani. Hii side ya maloya na madaktari mbona imenyamaza? Ama lawyers don't speak? Doctors don't speak? Yes.
Kuomba dua.
Kuomba dua, another one. There is just one. Unaambiwa from Allah to that one. No. From Allah then unaambiwa if you do this then nasikia ati nini? Istighfar, yes. But there is this one step ukitoka tu hivi Allah anakuambia ukifanya hivi iko Fantastic. That is one thing that Allah amesema after you do everything, obey, respect your parents. And when we are speaking about parents, hatumaanishi yule ambaye ametuzaa peke yake. No. Hatumaanishi yule amefanya nini? Ametuzaa peke yake. Anybody who is elder than you, mwenye ako unaona yuko umri wa kukuwa mzazi wako, that is a parent. That is what? That is a parent. Ati si kwa sababu tu Zulekha ako na mama yake, so I respect my parents, the other parents na waona they are nobody to me. Sawa sawa? We learn to respect our parents. Let us learn to respect people. Let us learn to respect the malims. Mtu yoyote mwenye ako mbele yako, hata you respect one another. You do what? You respect one another. Once you shall respect one another, hey, na footballer unanismailia. Huyo ndo amesema atakuwa mchimkuu wa kutengenezea barabara. I am waiting for that day. We need to learn to do what? To respect. After respecting Allah, we do what? We respect our parents. Na hapo sasa saa zile you respect your parents, ndio kuna vitu ambayo utafanya. The one I'm telling you, like using of drugs, early pregnancies, such things you will not encounter in your life. Such hapo ndio saa zile unaona huyu ni rafiki aina gani natembea naye. Kuna watu ambayo wameuawa kwa sababu anatembea na wrong friend. And they've been murdered, they've been killed. Just because they're walking with the wrong friends. Your friend is a thief, rafiki yako ni mwizi. Ameenda ameiba na labda amekuambia tu leo tunaenda huku kwetu, wanasema tunaenda Mraa. Tunaenda sijui Mraa ama ni nini, leo tunaenda. And wewe haujui. Haujui. There are two guys who were my neighbors, walikuwa my neighbors wangu, waliuawa. One was a very nice good boy, but at the same time alikuwa bado ana practice wizi. Alafu the other one was a cousin, ametoka ushago, amekuja kumtembelea.
Alifika hapo akalala na yeye the same, they slept in the same room. Alafu nyumba za Kibra huku hatuna hizo bedrooms kwa one room, then kuna different bedroom. So yao ilikuwa nje. So when the cops came, walikuwa wanamtafuta yeye. Si wakakuta na friend yake, waliwashoot hapo mbele ya wazazi wao. And this one was just a cousin amekuja kutembea. We have stories of friends that have wameenda, unapigiwa simu, "Hello, can you come?" Wewe hujui hata mnaenda wapi. You go. Kumbe yeye ameenda kazi yake tofauti. That is how death inakupata. Alafu tumeambiwa siku ya Kiyama tutafufuliwa vile tulikuwa. Imagine unafufuliwa umetoka kuiba. Unafufuliwa with drug substance. Can you imagine that? So let us choose our friends. Choose your friend. Hata ambia Allah akupe the best friend. The best friend who can show you the way. Rafiki mzuri. Mtu anaenda anafanya mambo zake, anafanya mambo zake, then unakuja unapatikana kwa hiyo scene. I work with youth. Day in, day out. Nimewambia kwetu mazombi ndio wamejaa. Drugs is like food in our community. Ni kama food. Huyu anatoka hapa hawezi fika pale. Alafu saizi kuna another drug that has been introduced. Unaitumia leo, kesho, kesho kutwa, pa, brain imechapa. Yeah? Umetumia leo, umalizi wiki, brain imechapa. You become a zombie kwa barabara, a walking dead. Unatembea, you're walking, unasalimia everybody and you don't even know that you're greeting people. Unasalimia, niaje, niaje. You're dirty, you what? That is what is happening in our community now. Enye nikiwatoa hivi muende huko, mtasema hapana, turudishieni kwetu. Eh? Alafu leo ukutane na a friend from there, a friend from Kibra, akuintroduce, akulete huko kwetu, akuintroduce. 1, 2, 3 days, watu wanafikiria ati hawa wamsomee Rukia, hata si Rukia. Brain umeshaichapisha. And I've told you, your brain is the main engine in your body. Ukitamper na brain, umetamper na kila kitu kwa mwili. If you want to be a doctor, alafu uingie kwa drugs, hiyo udaktari itakuwa ama wewe utakuwa unatibiwa na madaktari wengine. Itakuwa kweli? Itakuwa hiyo udaktari? Haitakuwa. You want to be a neurosurgeon. You go mess up with your life. Will it become? It won't. It won't. So you need to know what you... And ndio kwa maana nimesema we need to set our goals. To set goals zetu. Tujue ni matarajio gani ambayo tunataka kwa maisha yetu. Eh? Unaona watoto wa kizungu when they wakianza ku just talking, papa papa wameanza kutalk, kutrain kutalk, wanakuwa question. What do you want to be in your future? Anasema I want to be this and this. Hapo ndo penye anakuwa practice. What do you want to be in future? Anasema I want to be this. But sasa since sisi si wazungu, we have to practice it ourselves. We need to do it ourselves. We work 4 times harder, 3 times harder. If it is ni kusoma, you have to do it. Wake up, do it. Eh? Mimi, as we're speaking now, there's a friend of mine who graduated this year, karibu niseme last year, this year. She graduated, and when she graduated, I told her, you are not the only one who is going to wear this gown. I am going to do it. I am also going to do it. August watoto walipokuwa wanaingia university, I had to go back to school. Si kila saa tutakaa tukikimbia kimbia, si ndio? I had to go back to school to analyze, what do I want? What is my future? What is my future telling me? Eh? Na nimesema nyinyi ndio viongozi wa kesho. Nyinyi ndio nini? Viongozi wa kesho. Alafu uko kiongozi, alafu you're not in order. Wewe ni kiongozi mwenye hata hauko. You're the fathers of tomorrow. Alafu imagine wewe una grow, mtoto wako anakuja kukuambia, "Baba, hebu nifundishe hapo." Unamwambia aenda kwa mama yako. Si ati ni kwa sababu uko busy. It is because you don't know. Eh? It is not that you go busy, ati, you just go there, mimi niko busy. It is not that you're busy. It is because you didn't take time to study, you didn't take time to think about yourself, you didn't take time to bring up yourself. Hakuna mzazi mwenye analea mtoto, unajilea mwenyewe. Mzazi wako anakupea guidance, guidance, but unajilea mwenyewe. Sawa sawa?
Unajilea, you bring up yourself. Leo kuna watoto wangapi hii dunia ni mayatima? Wengi sana. Wazazi hawako. But see, they grow. You guide yourself. You bring up yourself. Tungekuwa tunasema leo ni wazazi wanatuguide, most of us hatungekuwa hapa penye tuko leo. Most of us hatungekuwa penye tuko leo. But we need to guide ourselves. We need to see what is good, what is bad. Sawa sawa. Nimesema the next time I'll be invited here, the next time I'll be invited here, I want to see the doctors become doctors. I want to see the lawyer. Leo tutakutana kotini. Sawa sawa. We will meet in the court. Sawa sawa. So I want to see the lawyers being lawyers. And kenye naweza nikakwambia, Madam Lawyer, if you practicing law, do Islamic law. Do Islamic law. Aside from everything, iko na pesa. Pesa yake ni nzuri. Sawa sawa. It has good money. Alafu hautatoka outside being a Muslim. Kwa sababu most of the time when you are a lawyer, wewe ni ule muongo mkubwa sana. Unaona hii imefanyika, unasema hapana, haikufanyika. Aliua, hakuua, hakuua, hakufanya, hakufanya. So practice being an Islamic law. Wanaitwa mama? Islamic Sharia something. Practicing being that. Sawa sawa. Sasa mimi narudi hapa tena. You know this side ndio iko na a lot of harms. Nikiwaambia this side we have lost a lot of boys in our community. Sometimes I feel it. Sometimes I feel it because my firstborn today, my firstborn, leo, mbona mnaniona? My firstborn today is 22 years. 22 years. And she's a girl. My second one is a boy. Ni juzi tu alichukua kitambulisho. Just the other day. A boy. So if I don't talk to you, if I see what is going on with you, mi naonanga ni kama it happens, ina happen to my boy. You see, kijana wangu saizi ni mkubwa mrefu. He just took his ID the other day. But we are living in an area where kila siku namwambia, please, who are your friends? Rafiki zako ni nani? Uko na rafiki? Yes, show me your friend. Bring your friend. Let your friend be also my friend. Yes. Ukiwa na rafiki, learn to show your parents your friend. Mumeona that kuna stories of abduction in Kenya today. This year, kuna watu wangapi wamepotea? Wengi sana. Wengi. And most of them ni 22 years kurudi chini. Wengi sana wamepotea. Na wengine wanapotea kwa sababu wamepotezwa na rafiki. Wamepotezwa tu na marafiki. Unaona rafiki, unaona huyu mtu anaona there is a Somali girl, she was I think 23 years, na alikuwa na friend. Hiyo story ilikuwa all over the station. She had a friend. The friend was I think walikuwa same age. But sasa this Somali girl walikuwa ni matajiri sana. Walikuwa very rich, right? So what happened? I think my time is almost up, right?
It's okay. Just continue.
Okay, let me just find out. So huyo msichana rafiki yake akamuinvite. Mwenye alipomuinvite, akainvite other friends. Mwambia, "Ah, you're my friends. Kuna vile mnajitaga." So wakaenda, akamwambia, "Nakupeleka out." Akampeleka out in a hotel. Sasa zile alimpeleka in a hotel, akachukua kitu akaiweka kwa juice yake. Sasa zile wanakunywa juice, akamwekea kwa juice yake. Alipoweka kwa juice yake, so she started, akaanza kudrag drag drag drag. They took her into a room. Hizi ma BNBs, wakampeleka into a room. So these boys wakaanza kumpiga. Alileta this huyu msichana alileta friends wake wale boys. Wakampiga. So what she did, she pretended that she's dead. Akajifanya amekufa. So huyu rafiki akarudi kwao. Akaambia mama yake, "You know what?" Akamuuliza, "Where is so and so? Fulani yako wapi?" Akaambia, "Ah, hatujui, but si wewe unakuanga." Nikamwambia, "Hapana, hata leo tujaonana." Kumbe amemhide. So this girl saa zile alipata ufahamu, she pretended to be dead kabisa. Saa zile alipata ufahamu, akateremka chini, akaenda kwa hawa watu wenye wana cleaners wapo, akawaambia, "I want you to," wakachukua simu zake, so akawaambia, "I want you to call my mom." Wakapigia mamake simu. Saa zile mamake alipigiwa simu, this friend is here. So akapigia mamake simu, Wakamwacha, wakakuja nyumbani, wakakuja kumchukua mpaka BNB. They took her to Nairobi Hospital. So saa zile alikuwa ana narrate that story, akasema ni friend yake ndo alimuorganizia hiyo scenario. So you see what friend can do to you? You see? You see what a friend can turn you into?
Yes.
You see? So you have to know what kind of a person you're working with. Ni nani rafiki yako, ni nani unatembea naye. Sawa sawa? So I think I'm done and I'm welcoming a question. Nani ako na swali? Nani ako na swali?
Uliza maswali, uliza maswali.
Mniulize swali jamani. Mkiniuliza swali nitajua mmeelewa. Msiponiuliza swali nitajua nilikuwa naimba tu. Mniulize swali. Question? Yes.
What if the friend was told to do that?
She was?
She was told with her friends.
To do that. Okay, if today wewe ni my friend, can you harm me? Unaweza ni harm? You can't harm me, si ndio? Huwezi ni harm. So when you're a good friend, you tell me. Unaniambia. Ambia Zulekha, there's so and so, kuna hivi na hivi yenye wamekupangia na wanasema uende. You just be a good friend. Yeah. Si ati kwa sababu umepewa pesa ukaharm mwingine unakubali no. Si ndio? Na hii group ya machampe?
Salim, uliza swali.
Swali?
Uliza swali.
Uniulize swali jamani. I want to go with a question. I want to answer swali.
Questions?
Yes?
Malia? Iko?
Okay, first of all, ukikosewa na wewe ni mtoto mdogo, tunakupeleka kwanza kwa children's office. Kwa sababu ukiwa mtoto mdogo kama wewe hivi, serikali, the government takes care of you. Unasikia? So lazima tuende to report. What is your name? Who? Abdul Hamid. Abdul Hafidh. So Abdul Hafidh, leo ukiwa umefanyiwa kitu yoyote, it's either your parent or who or who, the first thing we do, we go to the children's office, we report there. Kwa sababu wewe ni the serikali ndio inakulinda. Walipelekwa hospitali, yes, they are outside the hospital. But now they are recovering. But yule mwingine mwenye aliwakosea ako ndani ya cell.
Maybe sasa naomba niwaulizie swali ili wapate kufahamu zaidi.
I guess nimesema. Naam.
For instance, msichana amerepiwa na anataka kuripoti. Unamadvise afanye nini ya kwanza? Aoge ndo atoke aende ama afanye nini ndo ili apate haki yake? Afanye nini? Steps za kufuata, hiyo procedure ni ipi?
Okay. Msichana akiwa amerepiwa, na kwanza we need to understand rape, kuna rape na kuna defilement. Defilement ni kuanzia 11 years kurudi chini, hiyo ni defilement, right? Huyo ni defilement. Ikiwa ni msichana, we don't call it rape, we call it defilement. Sawa sawa. So from 11 years, from 13 years kurudi juu, hiyo ni rape. Na once you've been raped, kitu ya kwanza yenye unafanya hauogi. You don't shower. Ile nguo ambayo umekuwa nayo, ile nguo yako ambayo uko nayo, unafanya nini? Ndio unaenda nao kuripoti. You go and report na hiyo nguo. Ni vizuri sana kwenda kwanza hospitali kwa sababu siku hizi most hospital wamepatiwa P3. So ni vizuri sana kwenda kwa hospitali, alafu ukishahudumiwa ndio unaandikiwa ukuje wapi? Ukuje police station. But you don't shower, you don't change your clothes, you don't comb your hair, you do nothing. Hivyo hivyo tu unatoka unaenda hospitalini. You don't even go to the toilet. You hold, you don't go to the toilet. Why? Because kuna zile test ambayo unafanyiwa with the urine. Sawa sawa? Yeah. Any other question?
Kuna mmoja anauliza, anasema, "I want to be a mixologist, eh?
No.
Is it a bad career? 'Cause watu wanasema inataka wanaume. Is it true?"
Hakuna kitu inataka wanaume kwa hii dunia.
A man can do, a woman can do better, right? Yeah. So ukiazimia kufanya kitu, you do it. As long as it is halal. You could have asked me, is it halal or is it haram? That is the question you need to ask. Is it halal when I do this? Is it haram when I do it? But once it is not haram, you go for it. You go for it. Sawa sawa? Yes? Yes, yes.
Is it haram or halal to be an air hostess?
According to me, it is haram. Kwa nini? Kwa nini is it haram? Just look at the way wanavaa. Si ndio? Ile mavazi. Ile mavazi yao, si ndio? Alafu being an air hostess, unazurura sana, si ndio? But let us see wanavaa aje. Si ndio? Hiyo mavazi, is it going against Islam? If it is against Islam, then why? Eh? Yeah.
Unajua hiyo msemo, wacha tu niseme kweli. Hiyo msemo nafaa tuchukulie serious kwa sababu you see, wewe umesema ni activist, right?
Yeah.
Majority of activists na watu wengi wameshughulika sana kuangalia this gender. Sawa? And that's why sisi working people hata pale kuna hizo categories we call women, tumeweka kwa ile group ya walemavu. Hamwezi elewa hiyo. Kuna categories zinaitwa people with disability, kuna category inaitwa women. Mkienda huko nje mkianza kufanya kazi, ukiwa mwanamke ukifungua kampuni yako utakuwa na higher chance ya kupata hiyo kazi than this because mmewekwa katika category ya walemavu. Turudi hapo. Sawa?
Bado hawajajua the
So hamjaelewa vile iko, but mkimaliza kusoma mkienda kufanya kazi
mwanasheria akimaliza ataelewa vizuri.
mkienda kusoma mtajua, sawa? So tuliconcentrate sana na huku.
Yeah.
Sawa? Tukawacha wapi? Huku. Angalia what's happening today.
Yeah.
Sasa hii tumeanza kuacha huku, tumerudi wapi? Huku, because this side imeanza kupotea. Sawa?
And that is what I was just telling them.
Unaona hii side imeanza kufanya nini? Kupotea. So hii side juu tuliconcentrate nayo sana, wakasoma hii hao wakaambiwa waende wachunge nini? Ng'ombe na mbuzi. So hawasomi. So hii gender hii. Sawa?
Wamekuwa powerful.
Vile wamepewa hiyo wamekuwa powerful, so hata wakipata kazi wanapata mapato ya juu, anadharau boy child. Na ndio pale sasa unaona Sheikh Said anaongelea arrijalu kawamuna juu sasa hii sasa iko alnisa kawamuna ala rijal. Juu sasa imegeuzwa. And that is happening.
Yeah, it is happening kwa sababu
Juu sasa unaona sasa hii, unaona hata sasa for example, utapata kwa mfano Ustadh Abubakar.
na
Sawa? Ustadh Abubakar akaona vijana na wasichana. Ata concentrate sana kusomesha wasichana wake. Kwa sababu maybe kwa akili anajua huyu msichana akisoma atarudi nyumbani kunisaidia. Nikisomesha huyu kijana ataenda kuoa, aende akasaidie kule amefanya nini?
ataenda
Unaona? So hata huyu msichana pale kwa nyumba ana feel mimi niko juu ya brother yangu. Unaona kuna hiyo upper hand. So it is happening. But now we don't talk about these things. Tunanyamaza. Lakini saa hizi wale wanaume wenye wameanza kuzinduka nao tunaanza kuona. So mimi I feel insecure when my wife is working and she earns more than me. Kwa sasa tutaanza iko wapi chakula? Chakula iko kwa fridge. Si unipatie, hata unaweza enda ujipatie. Unaona? It's not the same way, unaona? It's not the same way. Juu mimi najua I'm rijal, mimi ni rijal, nafaa kuwa mkubwa ya mwanamke. Hata kitu yote yenye anatoa kwa nyumba, I will not go telling everybody ati mimi ndo nimemnunulia hiyo gari, mimi ndo nimemfanyia. But yeye akimnunulia gari, kila mtu atajua.
dunia itajua.
Kila mtu atajua. Unaona?
And let me just put it to you hivi, focusing more on women, I'm so sure unaongea about the gender roles, hiyo gender roles ambayo ilikuwa introduced to the Senate and also to the Parliament. Hiyo watajua baadaye, but focusing more to the women, like the UN and wale watu wa nje, We came to realize that mostly women tulikuwa tunapewa zile kazi za kinyumbani. Unaona kazi ambayo umesema saizi hawa wanapewa ndio zile kazi ambazo tulikuwa tumepewa. Mwanamke akisomeshwa leo anafika darasa la 8 anaambiwa work hard for your husband. Like anything that she does, ukiosha vyombo, osha, utaosha hivi kwa bwana yako. But this side they will not be told that. They will be told you're an engineer. Maybe ataambiwa you're going to feed your wife. But this wife anafundishwa kukua kama laborer wa huyu mwanaume. Unaona? So what came is that let us empower these women. And when we are empowering them, we are not empowering them wakuwa na disrespect. They have to have respect. Lazima wakuwe na respect. Alafu also empowering them ni ile kimasomo. Ile usome, then you get ukuwe na higher chances of getting a work. But sasa hivyo tu venye umesema, kamaringo kanaingia tu, kapesa kakiingia, kamaringo kanaingia. So lazima tukuwe na respect. Respect has to come first. Ukiwa na chochote. And I've told them here, today, Farida knows me very well. When I was growing, I didn't grow to be that guy, ule msichana wa makelele na nini na nini. But I can tell you my short story is that I was once violated for me to be here today. I was once violated. And for me being violated, nilikosa ile sauti. People, like, I could not speak out. I could not speak to people. No one was there for me. And that is when I came out to do what? To raise, like to amplify the voice of women. To amplify their voices. Sasa zile umepigwa hivi, shout, we will hear. But sasa hivyo tu venye unasema this side have been, wamekuwa wamesahaulika. We as women, we are working hard to work for our women. What about the men? What are they doing for the men?
Now that's where the problem is. Because sasa hata siku hizi mko na msomo. What a man can do, a woman can do even better. Sawa. So huyu mwanaume akipiga mwanamke, sasa siku hizi mwanamke anapiga mwanaume better. Because of the time. I think because of the time.
Kulamu tu respect, we need to have respect. Kwa sababu yes, these days tunasoma, si ndio? Tunasoma, ukiona saizi Facebook, women are graduating, women, and I am saying you have to go to school. But also this side, hatufai pia kulema, si ndio? And we also, and I'm giving this ball back to you. Just try to open something that utaona will bring up men. Nimetoka kuambia saizi in Kibra, the way tu tumesema when women wamekuwa very powerful. Do you know in Kibra today, in a day, unaweza pata 20 young boys wenye wamekuwa drugged na wame lose their brains. So I always ask the young men, and if you follow my Facebook account, I always ask them, what are we doing for this side? Kwa sababu leo mtoto wangu ataolewa na huyu, automatically, this is powerful, this is non-powerful person. So how is this house going to, italindwa aje? Haitalindwa. So we need to bring them, both of them. What you're doing to this one, you also have to do to this one. But this one you bring it times two, kwa sababu hata sisi tulilemaa sana. Jamani, si nimesema tumetoka hapa. Hapo, so unajua watu already you have that brain and everything, my engineers. So hapo we bring them 2 times. Si ndio? We were in the segment here. Question? Question nyingine for invite Farida, asante sana. Farida tumesoma naye shule moja kule I think we were the youngest of the young Kibra. Sasa hizi tumekuwa wazee Kibra. So thank you so much. What is the name of this brother? This mosque?
Madina Mosque.
Madina Mosque. Na narudisha shukrani kwenu for giving me this invitation. Tulikuwa tukuje wengi sana, but most of us saizi wame travel, travel, travel. Hata mimi nilikuwa nime travel, but because she told me to come, I had to cancel everything and just to be here. Yeah.
So she's that good friend, eh?
She's that one friend of mine. She's that one friend. So nimekwambia tumesoma, and imagine tumesoma na yeye na brother yake in the same class.
Oh, mashallah.
Yeah.
You're also lucky to meet me because I'm her husband.
And now, yeah. But I met you sometimes back. Sindio? I think I've met him sometimes back. Sindio?
Assalamu alaikum. Sessions imekuwa nzuri, imekuwa educative, tumepata kitu. Hata kama mmesikia rijal qawwamuna ala nisa, ni sawa, ni kweli kwamba mwanaume ndio ako juu, lakini at the same time hii ni kweli zungumzo hapa ni in terms of education, eh? Wewe ongelea kwa uwanja ya elimu kabisa, ikuwe Saidi atakuja aseme ndio, lakini ifika masala ya dini tunajua mwanaume ndio ako juu, lakini hizi zingine za kidunia tung'ang'anie, sio?
Lakini ukiwa wewe ndio provider, usipoki zaidi hataki ukimwambia unamlisha, sawa? So tuielewe tu hivyo, sawa? Lakini kusoma kama mlivyoelezwa, watu wafuate ile kitu ameambiwa. So sitaweza kuzidisha zaidi ya hapo. Maswali kama yamekuwa machache, tunaomba tusamehe kwa ajili ya muda, lakini nadhani ikipatikana muda mwingine pia yatakuwa mengi zaidi ya hayo, na pia kama ni hiyo mjadala itakuwa kubwa zaidi ya hii, lakini ikuwe nzuri ambapo kwamba italeta faida kwa mustakabali.
I need to prepare for this. Nitaenda madrasa, my friend. I'm going for madrasa scholarship.
Mashallah. Jiandae, unafaa urudi pale ujiandae kabisa.
Nikirudi nakuja na I'm just shooting, shooting, yes.
Umfunze kabisa, sio? Asante. Sasa sisi tunashukuru pia kama ulivyoshukuru sisi pia. Mwarabu anasema asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo sisi tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako, kutenga wakati wako, kutenga pia maandishi yako, maneno yako kwa ajili yetu sisi na kwa faida ya hawa youth wetu ambao kwamba ndio viongozi wa kesho. Hawa ndio activists wa kesho. Hawa ndio utawaachia nafasi sasa wazidi kupigania zile haki ambazo kama pengine tunagandamizwa. So sisi tunashukuru kwa hilo na hatuna la kukulipa, hatuwezi kulipa. Yale umetuletea ni zaidi ya hata tukaamua tuchange pesa hapa bado haitoshi, lakini ile kidogo ambayo kwamba tutakuwa tuko nayo ambayo kwamba ni karatasi tutaibeba, lakini iko na manufaa kwetu sisi. Tutasikia tumefurahi tukiichukua na kwa moyo mkunjufu kabisa tukiikubali na ichukue kwamba ni kidogo, lakini iko na manufaa kwetu sisi, ni furaha kwetu sisi. So sitaomba Mama Shaban aelekeze namna itakavyopatiana, alafu naomba tukulipe.
Sawa sawa, shukran sana sana sana, nimeshukuru sana. And this is my first time to be in Kiambu.
That is
Imagine nimefanya hii kazi yote, I've not been in Kiambu. You see,
yeah, because Kiambu, we are very peaceful people. We don't demonstrate, we don't go to the street. Yes, we are always indoors.
you're always closed indoors.
Yes.
Hata nimeambia Farida I can't stay here. I can't.
I will invite Farida.
They don't mistreat women. I need to get a husband here, but they can't divorce mine.
I will invite Farida. And she will hand over this. It's not a paper, it's a certificate. Take it with all your heart.
Wow, I didn't expect this.
Can I take a photo?
Thank you, asante sana. Thank you so much. Thank you so much. And I need this picture. I need it, Farida. Wow.
Hey, Farida is smiling too much.